Mzigo dukani kwako, weka hela, kwa sababu ile biashara sio yako, ni ya biashara. Ile biashara haikujui wewe, na biashara sio ya familia. Ukifanya biashara ya familia, kila mtu akija anachukua tu bala pipi bala biskuti, mtaji utapotea. Weka nidhamu kwa biashara. Naongea na Pentekoste hapa, wengi wajuaji mfumo huu. Ukisikia tu baba, sasa hujaacha hela ya sukari au nichukue, utalipa. Kwa hiyo jioni ukija unamdai baba hela sukari, baba watu wanakupa hela sukari, hupeleki dukani, unaenda kununua kiatu. Muone huyu, ndio biashara inakufa huko. Mtu sio wewe, sikusemi wewe, sawa, usikasirike, sio wewe. Kuna mtu mmoja akaanza biashara mataulo, ni kaokoka na ananena kwa lugha na akinena hapa malaika wanashtuka, ni mpaka unawaona. Yule mama hakujua mfumo wa biashara, kauza mataulo yake. Sasa siku moja kachukua taulo nzuri akaipenda, kapenda taulo tatu, na taulo tatu zile manake ni 160,000 kwa taulo tatu, kwa akipeleka kuuza laki na ngapi? 160,000. Ko akachukua yeye akawa anatumia yeye, ko kapoteza laki na ngapi? 160,000. Imekatika hiyo, haizunguki, maanake mtaji uongezeke, umedrop. Baadaye imeenda, akaja ndugu yake ana taulo hizi na ana zingine nyingi ndani. Akaja ndugu yake akampa taulo nyingine, ndio karibu, akachukua taulo ambao taulo moja ni 70,000, akampa 70,000 ndugu yake, wakati ana taulo tatu, angechukua moja akampa, bado anakula hasara. Sijui kaenda wapi tena, si wakasafiri, akachukua taulo mpya akabeba, ana zile tatu zingine, na ile ambayo ndugu yake alitumia kaiacha, bado na ile ameiweka, akachukua mpya tena. Biashara itaenda utalamiko na logo. Wewe ndio mchawi namba moja, kwa sababu principle ya biashara, ukiingiza kwenye biashara, ile biashara sio yako, ni ya biashara. Ile hela ni ya mtaji, na mtaji sio wako. Mtaji haikujui, mtaji najua hela. Weka hela, chukua bidhaa. Ukichukua bidhaa bila kuweka pesa, lazima mtaji ukatike. Angalia Waarabu, Mwarabu achukui vitu bila kulipa hela. Angalia Muhindi hachukui bidhaa, lazima atoe hela. Ila wewe na maombi yako hayo, la bara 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 bara, sika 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 sika, si masika, umekumbuka masika toka ulime bara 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 bara, unalamba nini? Biashara inayeyuka kila siku. Najua leo sitapendwa sana kwa sababu nakusema ukweli kweli. Mpige mwenzio begani mpaka umie, mpaka aseme umeniumiza. Bazari mmeamka. Haleluya. Huleta mgawanyiko, huleta mgawanyo wa mpaka, huleta mgawanyo wa nini? Wa mpaka. Hesabu 34 mstari wa 3 na wa 12. Alafu andika Joshua 15 mstari wa 2. Joshua 15 mstari wa 2. Hesabu 34 mstari wa 2. 34 mstari wa 3. Hesabu huleta mgawanyo wa mpaka. Chumvi. Kuna mtu wanataka kumtenganisha naye, kamganda na maribia, ambaye ni urafiki yako, anakuharibu wewe. Mtoto anabadilika ghafla kwa sababu kapata rafiki eleweki. Chukua picha yake, chukua picha, weka chumvi juu ya kichwa chake, alafu shika ile picha hivi, anza kumwambia, usimwombe, anza kuongea naye, anza mwanangu au binti yangu au kaka yangu, ndugu yangu fulani bin fulani, huyo rafiki yako fulani bin fulani anakuharibia wewe. Naweka mpaka kati yako na huyu, naweka uadui, mchukiane, mtasalimiana ila msiwe karibu, na wafitinisha. Hata kama mtu amepotea, ili kupata mpaka ambao umekuwekea kati yako na wewe, unachukua picha yako unaanza kumuita, unaweka chumvi, alafu unashika ile chumvi na picha yake, unaanza kumwambia fulani bin fulani, uko wapi? Natuma malaika aliyebeba nguvu ya urejesho akurudishe kwangu, alafu namuita mara 7.
Hesabu 34 mstari wa 3 Biblia inasema, upande wa kusini mpaka wenu utakuwa kutoka jangwa la Sini kupitia upande wa Edoni.
Aha.
Utaanzia mashariki upande wa kusini mwisho wa bahari ya Chumvi.
Mwisho wa bahari ya 12.
Chumvi. 12 Biblia inasema Halafu utateremka kufuatia mto Yordani hadi bahari ya chumvi.
Hadi bahari ya chumvi. So kuna namna ambayo Mungu anaweka mgawanyo kupitia chumvi. Chumvi. Chumvi inaweza ikamtenganisha mtu bila kujua. Mtu mmoja aliniambia hivi. Akaniambia mtu fulani simtaki maisha yangu, kaniganda sana. Kuna uwezo wa kumuondoa kwangu. Nikasema yes. Nimeletea picha. Akaleta picha. Alafu nikamwambia weka chumvi chini. Nikamwekea chumvi chini. Alafu akasema juu ile picha. Nikamwambia sema chochote utakusema. Anza kwa jina la Yesu Kristo, alafu anza kuongea. Akasema kwa jina la Yesu Kristo. Kabla imeandikwa katika Joshua 1 mstari wa 8 na kuendelea, hapata kuwepo na mtu atakayesimama mbele yako daima. Nasema afu namwambia wewe uliyesimama mbele yangu unaniganda, unataka unanikosea amani, kuanzia leo naweka uadui. Ukisikia jina langu kichwa chako kuume sana, ukinikumbuka usikie kuumwa, naweka mpaka kati yangu na wewe kama ni maisha yangu. Nikasema amen. Asema amen. Nikamwambia tayari. Mchungaji hivyo tu, nikamwambia nenda. Ushuhuda unakuja muda sio mrefu. Alivyoenda, atabia yule mtu akienda lazima amtoe dukani. Ameenda akasema yule alikuwa yuko pale binti yake. Amefika pale anasema mama alikuja yule jamaa hapa, ila saa fulani alipiga kelele sana. Akasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma sana. Aliona ni yale ule muda wa maombi. Kikamuondoa. Toka siku akaniambia mtumishi, hey, yani vile tu Mungu amefanya. Nikasema wewe tu unasema vile, ila hiyo nguvu ambayo nimekuachilia hapo mimi nimeifungia siku 7, nimekesha, ndio wewe kwako unaona rahisi, ila mimi kuipata hiyo nguvu ilikuwa ngumu. So nakupa material hapa ambako mimi nimeakeshea usiku kucha, alafu wewe unasinzia hapo. Ai. Ay, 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 ay. Joshua 15 mstari wa 2.
Biblia inasema mpaka wao upande wa kusini ulianzia pembe ya kusini ya bahari ya chumvi.
Ya bahari ya chumvi. Ndugu yangu, nimalizie hivi. Wanataka kuweka mipaka yote, mgawanyo wa jambo lolote, mgawanyo, unataka kugawanya vitu. Tumia chumvi.
Amen.
Tumia chumvi. La mwisho maliza, tufanye maombi ya kutana nyumbani. Zirabalakadosh. Chumvi humpa mtu jina. Unataka jina? Unataka jina? Upate jina mjini hapa. Unataka jina la biashara? Unataka jina la kazi? Watu wengine wasionekane, onekane wewe peke yako. Tumia chumvi. Samueli wa pili 8:13. Jina, chumvi. Watu wengi nimegundua mtumii chumvi sana. Tumewapa chumvi nyingi, lakini na wengine mnatumia tu chumvi, mnamwaga tu kimya kimya, unarusha tu, unarusha hivi. Kama unapanda mahindi kwenye shamba, unarusha tu kimya kimya, kimya kimya. Anasema mchungaji alisema tumwage chumvi, unamwaga tu, unamwaga tu, upo upo unamwaga, unamwaga, uko unacheka. Saa nyingine unamwaga uko unatafuna Big G.
Samueli
Vitu havitokei. 8 mstari wa 13.
Na Daudi akapata sifa baada ya kurudi kutoka kuwaua Waedomu 18,000. 18,000 katika bonde la chumvi.
Akapata nini?
Sifa.
Baada ya kutoka kuwaua maadui zake katika bonde la chumvi. So unataka jina? Unataka jina? Unataka kupata jina mjini hapa? Biashara yako ijulikane. Tumia chumvi.